Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra wa uthni alayhi thanaan thanaa. Thumma salatu ba'du wassalam ala ashrafil anam Muhammad ibn Abdullah wa man wala, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea katika darasa zetu, na haswa tulikuwa tupo upande wa mawifi na mawakwe, lakini pamoja na mume yule ambaye asiyejijua katika kumlaumu mwanamke ambaye asiyozaa. Kama tulivyosema, hakuna mwanamke ambaye anapenda asizae, kwani kila mja anapenda awe na mtoto. Sasa mpaka ukimuona hapati mtoto, wewe ndio inatakikana umliwaze, wewe ndio inatakikana umuombe dua, lakini sio kuanza kumlaumu, kumshambulia kwa kuona kama kwao vile eti alikuwa amekuja tu kutoka kwao huko kuja kujaza choo. Hapana, kama tulivyoelezea katika aya ambayo iliyopita, tulisema ile yahabu liman yashau, Mungu ana sifa kumpa amtakaye. Tena anawapa vipi? Inathan, Mungu anaweza akampa mtu watoto wa kike watupu. Tena wayahabu liman yashau dhukur, na Mungu vile vile anampa amtakaye watoto wa kiume watupu. Mpaji ni nani? Ni Allah, sio wewe kwa ujanja wako, sio wewe kwa vile antena inasimama ndio ukajiona wewe ni mjanja sana. Zote ni kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake wangapi waliolewa wakawa hawazai, matokeo yake mume akaja kuacha, akaenda kwengine, akaweza kuolewa na akaweza kupata mtoto. Kupata mtoto ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa tuishie, insha Allah tutaendelea darsa letu katika masiku yajayo insha Allah. Wabillahi tawfiq.